Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu. Basi leo nimewaletea somo, ikiwa ni siku nyingine tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu. Basi nikuombe kama wewe ni wa kwanza uweze kusubscribe katika chaneli hii ya Dr. Mbewa, na mimi ndo Dr. Mbewa Tiba Asilia, napatikana Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Gongo la Mboto mwisho. Kwa wewe ambaye upo mkoani ama kwa wewe ambaye upo mkoa wa Dar es Salaam utanipata Gongo la Mboto, lakini pia tumeweka namba hapo kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia una uwezo wa kututafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa, lakini pia kule Instagram Dr. Mbewa Tiba Asilia. Lakini na hapa una uwezo wa kunitafuta WhatsApp kwa namba zangu hizo. Wewe ambaye upo nchi za nje utanipata kupitia hizo namba. Basi hii leo dawa ni ambayo nimewaletea inaitwa Naja Masala. Kwa wale Wasukuma wameelewa kabisa hapa Naja Masala, lakini pia baadhi ya Wanyamwezi pia wanaelewa Naja Masala ni dawa ya nini. Sasa leo nakuletea hii dawa na kufundisha kwenda kufanya limbwata, kwenda kufanya kumtuliza mweza wako kwa kutumia hii Naja Masala. Basi Naja Masala kwa wewe mwanaume ukimfanyia mke wako basi atakuwa anakupenda zaidi na zaidi, na hataweza kumfikiria mwingine, utafikiriwa wewe tu. Lakini pia kwa wewe mwanamke ukimfanyia mumeo basi atakupenda zaidi vile vile. Lakini pia hii dawa si dawa mbaya, ni dawa ambayo nzuri. Kwa nini wanawake ama wanaume wanafanya hii kitu? Limbwata ni kumfanya mwanamke aweze kutulia ama mwanaume aweze kutulia na wewe tu, na asimwaze mtu mwingine. Ndo maana ya limbwata, sio kumfanya zuzu. Wengine wanasema oh, limbwata ni kumfanya mtu zuzu. Si zuzu, bali akusikilize. Mambo ni mengi siku hizi, anaenda na anachepuka, anakusahau. Lakini pia ukimfanyia limbwata atatulia kwako tu na asiweze kumfikiria mtu mwingine. Kilio cha wanawake wengi hivi sasa anataka kusikilizwa na wanaume. Wanaume wengi siku hizi hawatulii. Basi ndio maana tunakuwa tunavumbua dawa ili kuweza kuwaokoa. Lakini pia wanawake wengi nao siku hizi hawatulii vile vile, ndio maana tunavumbua dawa ili waweze kuwa katika mstari mmoja. Sasa leo nakuletea hii dawa ambayo ni Naja Masala. Naja Masala ni dawa ambayo tumeifanyia uchunguzi mzuri na ni dawa ambayo tumeshaiandaa, tumeshachanganya na dawa zetu ili kwa ajili ya kwenda kukupa wewe ambaye unataka kusikilizwa na muweza wako. Iwe wewe ni mwanaume unataka kusikilizwa na mke wako, ama wewe ni mwanamke unataka kusikilizwa na mumeo, basi hii dawa ni nzuri sana, itamfaa. Sasa mahitaji ambayo yanahitajika katika hii dawa ni mahitaji yafuatayo. Itafute Naja Masala iwe original. Watu wengi wanatafuta dawa lakini wanatumia wanashindwa kupata matokeo ipasavyo. Kwa nini wanashindwa kupata matokeo ipasavyo? Kwa sababu wanatumia dawa ambayo si yenyewe. Wanaenda katika maduka wananunua dawa, wanamwambia nipe dawa fulani ama nipe kasela. Wanapewa kasela ambayo sio ile ambayo inatembea, ambayo haitoweza kuwaletea matokeo mazuri. Wanapewa itinginya ambayo si yenyewe ambayo sisi tunaitangaza, ambayo haitoweza kuwaletea matokeo mazuri. Sasa nenda ukatafute dawa ambayo ni original. Ukishindwa agiza kwetu upate dawa original ambazo tunaziuza sisi. Basi hii dawa utatumia Naja Masala, utaenda kutafuta dawa inaitwa Mwinamo, utatafuta dawa inaitwa Mtuzia ama Mtuliza, ndio hiyo hiyo Mtuzia. Utaenda kutafuta dawa inaitwa Mpapatiko ama Mpapatika. Utaenda kutafuta Mnamata au Kinamata. Utaenda kutafuta Likomolo. Utachanganya kidogo kidogo. Ninaposema kidogo, yani hata kijiko kisijae, kidogo kidogo, ni theluthi ya kijiko, isiwe hata robo, ni theluthi kidogo sana. Utaweka kila dawa kidogo kidogo, ijichanganye, dawa ndogo sana ijichanganye. Baada ya hapo utamwekea kwenye chakula. Lakini kabla ya yote ukatafute kizimba, kizimba cha kutoka kwa kondoo. Wengi mnafahamu kondoo ni mtu ambaye mpole sana, kondoo ni mtu ambaye ametulia sana. Utakwenda kutafuta kizimba chake, iwe fuvu lake, iwe mafuta yake kidogo, lakini chochote kizimba. Naposema kizimba, basi kitu chochote ambacho kinatoka kwa kondoo. Na ukiambiwa utafute kizimba cha mkumbula, basi chochote kinachopatikana kwa mkumbula ama mdudu wote mkumbula umpate. Lakini hapa kizimba cha kondoo ukipate, upate unga wake. Kama ni kwato, basi unguza upate unga wake, aweze kuchanganya na uweze kumwekea kwenye kinywaji ama kwenye chakula. Ni kitu ambacho cha kufuata, inatakiwa asikuone.
Kama wewe ni mwanamke unamwekea mumeo basi asikuone, na kama ni mwanaume unamwekea mkeo basi asikuone na asigundue chochote kama umemwekea hicho kitu. Ukimwekea utavunja ndoa yako, ukimwekea utavunja mahusiano yako. Ukimwekea kama hameona utavunja ndoa yako, utavunja mahusiano yako. Hakikisha asione utakavyomwekea. Basi utaweka hiyo dawa, hakikisha amekula, na hakikisha kama unamwekea kwenye kinywaji basi wewe umekiandaa wewe mwenyewe kwa mikono yako, na kama unamwekea kwenye chakula basi wewe umekiandaa wewe mwenyewe kwa mikono yako. Sio unanunua soda unaenda unamwekea, haitoenda kuleta matokeo kwa haraka. Basi utamwekea hizo dawa, utahakikisha anakula. Wakati unaweka unanyunyuzia kwenye hicho chakula ama kwenye kinywaji, sema mimi fulani bini fulani naweka naja masala, naweka mnamata, naweka mwinamo, naweka na mtuzia, nataka mpenzi wangu aweze kutulia asichepuke. Nataka mpenzi wangu ama mweze wangu aweze kutulia asichepuke kwa mwanamume mwingine. Kama wewe ni mwanamke utanuia hivyo, na kama wewe ni mwanaume sema mimi fulani bini fulani namwekea mke wangu fulani bini fulani hii dawa, nataka asichepuke kokote, asipate wazo lolote la kunichiti, asipate wazo lolote la kutoka nje ya ndoa. Basi awe ni wangu, awe ni wangu mimi na anifikirie mimi, asiweze kuwaza mwingine yoyote katika mahusiano yetu, aweze kutulia. Na namwekea dawa hii kwa ajili aweze kutulia, basi atatulia sawa sawa kama umemloga, unamloga kimapenzi kwa kutumia naja masala. Basi kwa wewe ambaye utakuwa umenielewa utafata kama nilivyoelekeza, lakini kwa wewe ambaye utakuwa hujanielewa nipigie simu nitakuelekeza kidogo, lakini sitaki unapiga simu unataka nikufafanulie zaidi wakati kwenye somo nimeshafafanua. Hapo tutakuwa tunaongopeana ndugu zangu. Sikiliza vizuri ili uweze kufuata na uweze kufanya kama nilivyoelekeza. Fuata maelekezo ndio ninachohitaji. Utanitafuta WhatsApp kwa namba zangu hizo ambazo ni 07 660 07 660 148 21 au 07 83 735 792 au 07 73 42 20 83. Utanipata Dr. Mbewa. Lakini pia huku Gongo la Mboto Dar es Salaam ndiko ninakopatikana katika ofisi zetu za Kapilima Herbs ama Kapilima Medical, utatupata wewe kujiweze kujipatia tiba mbalimbali. Ofisi iko Mombasa, hapa Gongo la Mboto Ukonga Mombasa, lakini pia duka lipo Gongo la Mboto mwisho stendi tu. Ukishuka hapa barabarani utafika dukani kwetu na uweze kujipatia dawa zetu original kabisa kwa jumla na rejareja. Kwa wewe ambaye una duka lako la dawa za asili utatupata hapa na uweze kujipatia Itinginya original ambayo kwenye pakti ama Itinginya original kwa rejareja kwenye kijiko utapatiwa. Shukrani sana kwa wewe ambaye umenisikiliza na kunielewa. Basi tuweze kukutana katika masomo yajayo, lakini pia nikukumbushe uweze kusubscribe ili uweze kujipatia masomo mengine mbalimbali. Hii dawa ni limbwata nzuri sana. Sasa kumbuka, kama unamwekea mtu basi uwe unampenda kweli ili aweze kutulia. Sio unamwekea mtu ambaye umpendi ili uweze kumpelekesha wakati wewe umpendi. Utake wewe akusikilize wakati wewe unamchiti. Hapana. Mwekee mtu ambaye unajua huyu mtu nina malengo naye. Mwekee mtu ambaye unajua huyu mtu ni wa ndoto zangu, huyu mtu nampenda, ndo umwekee. Basi hapa ni mwisho wa somo letu, tuweze kukumbukana katika masomo yanayofuatia. Lakini pia kama una matatizo zaidi nipigie simu niweze kukupa ushauri mbalimbali. Ushauri ni bure, lakini pia kama una shida mbalimbali nipigie simu ili tuweze kupatana. Unataka kusaidiwa tatizo gani na nikusaidie kwa njia ipi? Shukrani sana. Basi inshallah tukutane katika masomo yajayo.